Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media, asante na karibu kwa kuweza kupata taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24 popote unapokuwepo nje na ndani ya Tanzania, basi bila shaka kuanzia hapo unakuwa unapata uhakika wa kupata taarifa zetu. Ninayo taarifa kuhusiana na Fei Toto na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, lakini ninayo taarifa kuhusiana na usajili mpya ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Taarifa zipi hizo? Kaa na mimi mwanzo mwisho uende kupata madini yote ambayo yanazungumzwa kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu lakini pia kwamba Tanzania wako uwanjani kwa siku hii ya leo, mchezo huu mkubwa kabisa, mchezo wa Kongo dhidi ya Tanzania kinaumana pale Kinshasa kwa siku hii ya leo, ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo iko kibaruani huko DRC ya Kongo kuumana na wenyeji wao katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025. Kundi H ni dakika 90 muhimu ugenini ambazo zitahitimishwa kwa dakika nyingine 90 nyumbani wiki ijayo, ambako Kongo ndio vinara wa kundi H wakiwa na alama 6 baada ya kushinda mechi zote mbili, huku Tanzania ikishika nafasi ya pili na alama zao 4 baada ya kulazimishwa sare ya mchezo mmoja na kushinda mmoja. Tanzania leo inahitaji matokeo ya ushindi au hata sare ya ugenini na kuhakikisha inatumia vyema uwanja wa nyumbani katika mchezo wa pili utakaopigwa Oktoba 15 Dar es Salaam. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco amesema kikosi chake kiko tayari kwa mchezo huo, wanakwenda kusaka ushindi. Stars ilitua Kongo mapema jana na jioni ikafanya mazoezi ya mwisho Stade Martin, ambako mchezo huo utapigwa leo usiku saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Sheria Ngowi, mbunifu wa jezi za klabu ya Young Africans, yupo kusuka jezi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaambiwa kwamba jezi mpya zinakuja. Mbunifu wa jezi za Yanga Sheria Ngowi ameingia rasmi mitamboni kusuka jezi itakayotumiwa na wananchi kuanzia hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika msimu miwili iliyopita, Ngowi alibuni jezi bora kabisa ya kimataifa chini ya udhamini wa kampuni ya Aya na Wismo. Yanga inatarajia kuzindua jezi hiyo kabla ya mchezo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal utakaopigwa Novemba 25 na 26 jijini Dar es Salaam. Ngowi atavunja rekodi yake mwenyewe kwa kutoa jezi kali zaidi misimu miwili iliyopita, ambapo utakwenda kushuhudia ubunifu mkubwa kabisa ambao Sheria Ngowi atakaoweza kuweka kwenye hapa nazungumzia ubunifu wake. Timu ya Coastal Union imetoa taarifa kuwa itautumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid ulioko Arusha kama uwanja wao wa nyumbani kwa michezo inayofuata. Taarifa hiyo imetolewa kupitia ukurasa klabu hiyo kwenda kwenye mtandao wa Instagram. Imeandikwa, tumezingatia mambo mengi sana kupeleka mechi zetu za nyumbani jijini Arusha, kuthamini pendekezo la wanachama na wapenzi wetu, kubainisha timu katika kanda yetu ya kaskazini, kuthamini kazi kubwa wanayofanya kuinyanyua kanda yetu ya kaskazini kupitia jiji la Arusha. Ombi la muda mrefu la wana Arusha, uhakika wa kupata alama 3. Unaona bana, ndio hicho ambacho kimewafanya waweze kurudi kule Arusha. Lakini Duchu Kameta kuelekea hapa nazungumzia michezo ya hapa nazungumzia dabi ya Kariakoo.
Duchu ameweza kufunguka juu ya mchezo huo mkubwa ambao anakwenda kucheza dhidi ya klabu kubwa kabisa. Hapa nazungumzia mechi ya Simba na Yanga. Ni Chama ni mchezaji mzuri, amefanya mambo mengi hata alipokuwa huku tulikuwa tunasumbuana sana mazoezini mpaka ngumi. Kwa upande wangu nadhani tutasumbuana sana. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo Duchu kuhusu mchezaji gani mgumu wa kumkaba ndani kikosi cha klabu ya Young Africans, ambako yeye anasema kwamba ni mchezaji ambaye ni mgumu kumkaba. Wachezaji waliofunga mabao mengi katika dabi ya Kariakoo tangu mwaka 2010 ni anayeongoza sasa ni Stephane Aziz Ki akiwa na mabao matatu. Kuna Shiza Kichuya hapo ana mabao matatu, Amissi Tambwe mabao matatu, Emmanuel Okwi matatu, Amis Kiza matatu, Musa Mgosi matatu, Jerry Tegete matatu, Simon Msuva mawili, Meddie Kagere mawili, Kibu Dennis mawili na Max Nzengeli ana mabao mawili. Ni wachezaji watano pekee wamefunga mabao mawili kwenye mchezo mmoja tangu 2010, ambapo ni Amis Kiza, Max Nzengeli, Emmanuel Okwi, Jerry Tegete na Musa Mgosi. Ni wachezaji wawili pekee wamefunga katika mechi tatu mfululizo za dabi ya Kariakoo, ambapo ni Amissi Tambwe na Shiza Kichuya. Ni wachezaji 8 pekee wametoa angalau assist moja katika dabi ya Kariakoo, ambapo ni Clatous Chama na 2 na kuna Walidi Mzinze ana 2. Unaona bana, wachezaji waliopata kadi nyingi za njano katika dabi ni Faisal ana 4, 3 Joash Onyango, 3 Dickson Job, Jonas Mkude ana 3, lakini 2 kwa Clatous Chama. Kuna mchezaji aliyepata kadi nyekundu katika dabi ya Kariakoo tangu 2020. Takwimu hizi zinahusisha michezo iliyowakutanisha Young Africans na Simba kwenye Ligi 2. Unaona bana, ndo unapata takwimu hizi ambazo zipo. Lakini Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, ameweza kufunguka zile tetesi kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Yanga, lakini yupo Simba tu kwa ajili ya kimaslahi zaidi. Kwa wale wanaodai mimi ni Yanga, niwaambie tu poleni, mimi ni mnyama toka zamani. Baba yangu mzazi naye ni Simba damdam. Kipindi cha uongozi wa Aveva Simba walinifuata nije kuwa msemaji wao, lakini vigezo vikanikwamisha kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Wakati huo baba yangu akanishauri kwamba Simba ni taasisi kubwa, inahitaji watu walio na ukomavu wa ofa wa akili. Ofa ya pili ilipokuja, baba akaniambia sasa umekuiva, nenda kajiunge Simba. Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya hapa anazungumzia klabu ya Simba. Ukiweza kuzungumzia namna gani ambavyo wamekuwa wakiweza kujitamba, kujipapandua kwamba kuna watu pengine wanaona ya kwamba labda pengine Ahmed Ally ni shabiki wa klabu ya Young Africans kutokana na hapo awali kuonekana aliwahi kuwa na jezi za klabu ya Young Africans. Unaona bana, mechi ambayo nilitoka uwanjani nikasema chochote watakachoongea mashabiki ni sawa, ni mechi ya Yanga tuliofungwa 5, na nilisema hakuna cha kujitetea, ilikuwa mbaya na inaendelea kukaa kichwani kwangu. Nililia maana napenda sana ushindani na nachukia kufungwa, alizungumza Shomari Kapombe kuelekea dabi ya Kariakoo na kusema ya kwamba kwa sasa hicho ndio kinachoendelea. Kwa hiyo tuweze kusubiri namna gani mambo atakavyozidi kusogea mbele huko.